Unamwona Mungu anawauliza, Yesu Kristo anauliza wanafuasi, anauliza Mafarisayo, kule jangwani mlikuwa mnafuata nini? Wakasema, je, mlikuwa mnafuata unyasi unaopeperushwa na upepo? Mnafuata nini? Wakasema nabii. Wakasema yule sio nabii, ni zaidi ya nabii. Inasema hivi, mwaka 2021 watu wakufuate hapo ulipo, watu wakufuate kwenye nyumba yako, watu wakufuate kwenye mkahawa yako, watu wakufuate kwenye biashara yako, watu wakufuate kwenye kazi ya mikono yako. Sio mimi niliwafuata, wao wanifuate. Wateja waje, kila ninachokifanyia kazi, wateja waje wenyewe. Kwa nini? Kina Mungu ndani yake. Yaani chenye Mungu huwa hakitafuti, ila kinatafutwa. Mwenye Mungu huwa haulizi niende wapi, huwa anaulizwa nataka nini, unataka kuishi wapi, unataka kuvaa nini, unataka kulala wapi. Ana Mungu ndani yake. Amen. Ukitaka kuishi maisha unayataka, mbebe Mungu. Mbebe Mungu kwenye safari yako. Mbebe Mungu kwenye siku zako. Mbebe Mungu kwenye biashara yako. Mbebe Mungu kwenye mipango yako. Mweke Mungu mchana wa leo. Mweke Mungu kwenye afya yako. Mweke Mungu kwenye ndoa yako. Hata kama ndoa inayumba yumba, wewe mkamate Jehova Shama, Jehova Elikibo, mwambie I welcome you sir. Welcome to this marriage. I know one story. Sawa, eh? I know one story. Petro, Yakobo na Yohana, wataalamu wa bahari, walikuwa kwenye bahari siku moja. Walikuwa sio watu ambao hawana akili timamu, ni watu wenye akili timamu, mataalamu ya baharini, majenerali ya bahari. Kama kuna kitu huwezi kumchezea ni mvuvi akiwa baharini, anajua mambo yote. Yaani upepo ukivuma, mvuvi anajua aweke hiyo zile shuka ili mtumbwi usizame. Yaani mtumbwi akiona wimbi hili natakiwa nilivuke hivi. Petro akajaribu yote yakashindikana, lakini akakumbuka kwenye chombo hiki kuna jamaa. Akamfuata, akamwambia, Mister, are you sleeping? Mwambie jirani yako, shika mkono jirani yako, tikise, mwambie Yesu wako asilale. Usimwache Yesu alale. Usimwache Yesu alale. Unamwachaje Yesu alala? Huombi analala. Yesu anataka kusikia sauti yako. Akisikia sauti yako anaamka. Akisikia sauti yako anatenda kazi. Usimwache Yesu alale. Biashara yako, mwamshe Yesu kwenye biashara yako. Mwambie wake up Jesus, wake up, wake up. Akiamka mawimbi yakakoma. But he was sleeping. Kumbe mawimbi ya maisha yanakuwepo kwa sababu you are too quiet. Kwenye siku zako usinyamaze. Nenda na Yeremia 3:33. Yaani 33 mstari wa 3. Anasema hivi, niite. Call me. Yaani the spiritual realm, Mungu anasema call me. Yaani wanadamu huwa wanachukiwa kuitwa itwa, ila Mungu wa mbinguni anapenda mtu anayeitaita, anayeita asubuhi, anayeita mchana, anayeita jioni, anayeita saa yote. Siku moja napenda kujivunia wokovu wangu, napenda kujivunia Ukristo. That's my problem. Nilikuwa na rafiki yangu Muislamu, unaelewa? Nikamwambia tofauti yangu mimi na wewe ni moja. Mungu wangu hata chooni namuomba. You see, sihitaji maji nimwombe Mungu wangu. Sihitaji preparation ni mwombe Mungu. Sihitaji chochote. Yaani sihitaji niangalie mashariki au niangalie wapi. Yaani anyhow I can call him.
Ameniambia lugha yoyote, saa yoyote, mahala popote, yaani hata kama mahala ambapo hapaeleweki, ita. Alafu ukiita naitika, na nikiitika na kuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yaani wewe ita asubuhi, ita mchana, ita jioni, yaani unatembea wewe, call Jesus, call the name of Jesus anytime, any day, anywhere. Haijalishi umevaa, ita. Mnanielewa eh? Haijalishi uko na nani, ita. Haijalishi ni nani amekuzunguka, ita. Wewe ili wewe ingekuwa wewe ili uombe lazima ukaombe kwanza. Maji. Lazima ukabadilishe nguo kama sina nyingine. Na hiyo moja tu ya kazini ya mjengoni, kama ndio moja tu nao siwezi, yaani siwezi kuingia msikitini na nguo iliyoshindia eti ni mpaka nikabadilishe ili iwe takatifu. Yeye Mungu wangu hahitaji nguo, ananihitaji mimi. Hahitaji maji, ananihitaji mimi. Hahitaji niangalie mashariki haya kusini, ananihitaji mimi. Wengine hatujaenda shule, hatujui east ni wapi na west ni wapi. Kwa hiyo sasa Mungu anasema hivi, wewe usiangalie west wala usiangalie east, wala uhitaji upige magoti ili nikusikie. Hata ndani ndani unatembea unaita, huko kwenye matatu unaita, watu wapiga kelele unaita. Mwambie jirani yako, nampenda Yesu, nampenda Yesu. Alafu Yesu mwenyewe ni wa Galilaya, ametenda mema maishani mwangu. Amen. I have a good news. I have a good news today. Ninayo habari njema kwako. Siku moja Yesu yuko na wanafunzi wake akawaambia, kilio kilisikika Rama, kilio kilisikika Rama, kilio kilisikika Rama, kilio kilisikika Rama, kilio kilisikika Rama cha mama asiye na mtoto, kilio kilisikika Rama cha mtu asiye na cha kwake, kilio kilisikika Rama cha mtu asiye na kitu chake. Na leo kilio kinasikika Ruiru tena, kilio kinasikika Ruiru tena, kilio kinasikika Ruiru tena. Akasema, what I heard, it was not a prayer, a cry. A cry. And this cry was not normal because hataki kunyamaza. Yani a cry over someone ambaye hataki kunyamaza. Akasema kilio kilisikika Rama. Cha Raheli asiyetaka kufarijiwa, asiyetaka kunyamazishwa, asiyetaka kutulizwa, asiyetaka ukimnyamazia Raheli anakuambia wanangu wako wapi? Yaani mimi ninachotaka ni cha kwangu. Lea ana wa kwake, Zilpa ana wa kwake, wengine wana wa kwao, wa kwangu wako wapi? Na leo nisikie kilio cha baba mmoja, leo kisikie kilio cha kaka mmoja, leo kisikie kilio cha mtoto mmoja. Simama kwa miguu yako. Mungu hahitaji sauti ya wengine, anahitaji sauti yako, anahitaji sauti yako. Hahitaji wewe na sauti ya kaka, hataki wewe na sauti ya dada, anaitaka ya kwako. Hahitaji sauti ya pasta, anahitaji ya kwako. Hahitaji sauti ya mjomba, anahitaji ya kwako. Anahitaji aisikie sauti yako. Amen. Anamwambia kilio kisikika leo, hiyo sauti inasikika Ruiru leo, inapenya kutokea Ruiru leo. Iko sauti ya baba inasikika Ruiru leo, iko sauti ya mama inasikika Ruiru leo, iko sauti ya mjomba inasikika Ruiru leo, iko sauti ya dada inaenda kusikika leo. Usiombe vingi, Usiombe vingi. Mwambie jirani yako usiombe vingi. Omba chako. Usiombe vya kwako. Omba vya kwako. Sio vingi, vya kwako. Sio vingi, vya kwako. Kama ni 100 vya kwako. Kama ni 1000 vya kwako. Kama ni milioni vya kwako. Omba vya kwako. Anasema hivi, omba vya kwako. Amen. Leo na yangu. Amen. Amen. Kama umefukuzwa kwenye nyumba, omba ya kwako. Kama umefukuzwa kwa mume, omba wa kwako. Huyu hakuwa wa kwako ndio maana kufukuza. Omba wa kwako. Pray for yours. Yule wa kwako. Kile cha kwangu. Kama umefukuzwa kazi, haikuwa yako hiyo. Omba ya kwako. Kama ulianza biashara ikafa, hiyo sio ya kwako. Omba ya kwako. Kama ulizaa mtoto hapa, sio wa kwako. Omba wa kwako. Kama umejaribu mara nyingi lakini haupati. Ulikuwa unaomba vya watu. Omba vya kwako. Mungu nipe mume kama yule, huyo sio wa kwako, ni yule. Omba wa kwako. Mungu nipe mke kama yule, yule sio wa kwako. Omba wa kwako. Omba vya kwako jioni leo. Omba vya kwako leo na Mungu atakupa. Nyosha mikono yako, sema damu ya Yesu imenitakasa. Damu ya Yesu imeniweka huru. Baba, kwa jina la Yesu, leo naingia patakatifu patakatifu pako, nakuja Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimechoka kuteseka, nimechoka maisha haya, nimechoka aibu hii, nimechoka mavazi haya, nimechoka. Nataka Mungu, nataka Mungu, nataka Mungu unipe vya kwangu, kile cha kwangu ulivyoviweka, vile vya kwangu ulivyoviandika, vile vya kwangu ulivyoviweka, ulivyoniandalia, leo navitaka kwa damu ya mwana kondoo. Leo navaa uweza wa damu ya Yesu Kristo. Nataka cha kwangu. Anza kudai cha kwako, dai fedha yako, dai gari lako, dai mali zako, dai cha kwako, dai cha kwako, dai cha kwako, dai cha kwako, dai cha kwako. Nasema leo dai cha kwako, dai cha kwako leo, kidai, dai, dai, dai huduma yako, dai fedha yako, dai kwa damu ya kondoo, dai katika jina la Yesu Kristo. Leo navaa uweza kwa damu ya kondoo, navaa mamlaka ya jina la Kristo. Nadai changu, dai, dai, dai cha kwako, dai, dai cha kwako, dai, dai cha kwako kwa damu ya kondoo. Leo nadai, leo nadai, leo nadai, leo nadai, leo nadai. Vaa mamlaka, kila chenye mamlaka, dai chako.
Nataka mali yangu, nataka fedha yangu, nataka ndoa yangu, nataka, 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 nataka leo kwa jina la Yesu. Nasema leo Yesu, fedha yangu unayekaa katika njia yangu ya mafanikio, nasema pisha, achia mali yangu. Nampika, namporomosha, namshusha chini aliyekaa kwa nafasi yangu. Nasema leo wewe uliyekalia nafasi yangu, na kushusha chini. Poromoko na moto, ulikuja kwa hila, umechukua mbaraka wangu, leo nakuangusha chini, na kushusha chini. Shuka, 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 nipishe, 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 nipishe kwa damu ya Kondoo, nipishe kwa jina la Yesu, nipishe, nipishe, nipishe. Nimechoka na maisha ya kuungaunga, nasema nimechoka na maisha ya kuungaunga, nasema nimechoka. Nimegundua ya kwamba waliokuweka, waliochukua, ulikuwa kwangu, nataka nafasi yangu, nataka nafasi yangu, nataka nafasi ya biashara, nataka.
Nataka cha kwangu, nataka biashara yangu, nataka ndoa yangu, nataka fedha yangu, nataka mali zangu, nataka vya kwangu, kwa damu ya kondoo, nataka vyangu, nataka vyangu, nataka kwa damu ya kondoo. Leo nang'ang'ana kwenye ulimwengu wa roho, nang'ang'ana kwenye ulimwengu wa mwili, nang'ang'ana kwa damu ya kondoo, nataka, nataka, nataka kwa uweza wa damu ya kondoo, nataka kwa Jina la Yesu Kristo. Nataka kwa mamlaka ya moto wa Mungu, nataka vyangu, nataka vya kwangu, nataka vya kwangu, nataka vya kwangu, nataka leo kwa damu ya kondoo, nataka leo kwa uweza wa moto wa Mungu, nataka leo katika jina la Yesu Kristo. Navaa uweza, navaa mamlaka, navaa nguvu kwa damu ya kondoo. Leo nataka, leo nataka, leo nataka yeyote aliyeshika cha kwangu anza kumnyang'anya. Aliyeiba mali nyang'anya, aliyeiba fedha nyang'anya, aliyeiba nyumba nyang'anya, aliyeiba kazi nyang'anya, aliyeiba cha kwako leo nyang'anya. Kondoo, yeyote aliyeiba, yeyote aliyeiba cha kwako leo na mnyang'anya kwa damu ya kondoo. Nataka, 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 nataka hiyo cha kwangu, kile ndicho cha kwangu. Napiga kwenye ulimwengu wa roho, napiga kwenye ulimwengu wa mwili, napiga kwa damu ya kondoo. Leo napiga, leo napiga, leo napiga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Napiga kwa damu ya kondoo. Piga, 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 piga.
Naachia kipigo kwa imani wa Roho. Naachia mataifa, naachia falme, ili nibomoe, ili niharibu, nijenge tena. Nasema leo na moto, nuru ya moto kuchoma vipande vipande na ubomoa wote waliokaa kwa nafasi yangu, na bomoa, na bomoa. Nimeanguka chini langu, sio kama moto nao na sio kama nyundo ivunjao vipande vipande. Nasema leo na nyundo ya moto ya kuvunja mawe vipande vipande. Ewe jiwe uliyekaa katika nafasi yangu, wewe ni binadamu, wewe ni mchawi, wewe ni Freemason Illuminati, umeshikilia fedha yangu, umeshikilia viwanja vyangu, umeshikilia utajiri wangu. Nasema leo kugeuza mavumbi ya ardhi na kubomoa kwa mkono na kubomoa kwa jina la Yesu. Baba kwa njia zangu, nasema poromoka, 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 poromoka kwa mkono, poromoka, poromoka na poromosha makuhani wa giza walioshikilia mali yangu, kiwanja chote nacho kifungu lakini nakushikilia wewe. Nasema leo poromoka, kiachie na moto, kiachie na moto, na panga vita kwenye ulimwengu wa roho, na akalia anga, nasema yote aliyeshikilia fedha, aliyeshikilia cheo changu, aliyeshikilia ndoa yangu, ndoa yangu poromosha, na poromosha chini, na poromosha. Nimeandika nasema wewe rungu langu na silaha zangu za vita, kwako wewe nafunjafunja falme, kwako wewe nafunjafunja mataifa, kwako wewe nafunjafunja farasi ya mbudamosi, nafunjafunja ndareko na kuona yake, na poromosha leo, na piga leo, na kunja kucha, na kunja kucha, wasoma nyoka na magurushi walioniondoa kwa nafasi yangu, na poromosha, na poromosha wasoma nyoka wa anga la Kenya walioniondoa kwa nafasi yangu, na poromosha, na ponda ponda, na ponda ponda. Imeandikwa Isaya 8 mstari wa 9, kusanyikeni enyi wana wa ghasia, nanyi mtavunja vipande vipande, na wakusanya leo, na wakusanya kushoto, na wakusanya kulia, na wakusanya juu, na wakusanya chini, na wakusanya wote waliong'oa kwenye nafasi yangu, na wakusanya, na wakusanya, na waponda, na waponda, na waponda, na waponda, na waponda, na waponda, na waponda. Achia mbali yangu, achia nyumba yangu, achia maisha yaliyo ya kupangishwa, sio maisha yangu, sio maisha yangu. Nimekupana kwa Yesu, takuwa kichwa na si mkia, juu tu na si chini. Unani wewe uliweka chini, unani wewe uliweka chini. Napigana nao leo, napigana nao leo, leo narudi kwa nafasi yangu, narudi kwa nafasi yangu, narudi kwa nafasi yangu. Nasema leo narudi kwa nafasi yangu, nasema leo narudi kwa nafasi yangu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, narudi kwa nafasi yangu. Nasema kama kuwa na ukoo wetu kufunga chini, wewe uliyezalishia nisiolewe, nimejazwa tu leo nashushwa, unashushwa na achia yule ya moto na kugeuza vumbi ya ardhi, na kugeuza vumbi ya ardhi. Nasema leo zimika, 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 zimika. Daudi akasema maagizo ya Bwana kama nyuki, lakini walizima kama moto wa mibani. Tena andiko ile andiko Zaburi 18:37 ndio amri zangu na nitaokoka, nitawaponda pona wasiweza kusema na sarudi nyuma mpaka nikuonyeshe. Nimeapa kwa Bwana leo, nimeapa kwa Bwana leo mpaka mkono, mpaka.
Baharini wafuata, wafuata mbinguni, wafuata angani, wafuata leo, wafuata leo, wafuata leo, wafuata leo, wafuata leo. Leta, leta, leta ndoa yangu, leta fedha yangu, leta mali, leta machumba yangu, leta magari yangu, leta usafiri yangu. Nasema leta, leta, leta promotion. Nasema leta, leta, leta. Umenifanya mtu wa kuhangaika majangwani. Nasema na washa watu wa nchi mataifa ya mbali. Leo napasua kamba zako, kamba za chuma ambazo zimefunga miguu yangu, na zipasua kwa jina la Yesu, na zipasua kwa jina la Yesu. Imeandikwa na yule wa 10 aliyeketi katika uvuli wa mauti ameketi katika giza na chuma kimemfunga. Ndio nasema wewe uliyeniketisha katika uvuli wa mauti na giza nene leo umenifunga na chuma, nasema leo kamba za chuma nazifungua na pasua pingu za chuma na zipasua. Miguu yangu leo inawekwa huru, inawekwa huru kusafiri nchi za mbali. Nasema miguu yangu inawekwa huru. Nasema uvuli wa mauti nipishe mara moja, uvuli wa mauti nipishe mara moja. Giza yuko mbele yangu, hawa ikija na kichawi uliofunika kesho yangu, yeyuka mara moja, yeyuka mara moja, yeyuka mara moja. Ewe giza uliofunika hatima yangu, yeyuka mara moja, yeyuka mara moja, inaandikwa kwa sababu wewe ulikuwa sana machoni pangu na nikupendeza. Kwa sababu hii ndio watu watu kwa ajili yako, kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nasema nawe giza uliozuia watu ambao Bwana amewatoa kwa ajili ya maisha yako wasinione. Pisha, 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 pisha mara moja, pisha mara moja, pisha mara moja. Ni saa yangu ya kuamka na kung'aa, ni saa yangu kuamka na kuangaza, ni saa yangu, ni saa yangu. Nakimbia leo, nakimbia kama korongo, napaa kama tai.
Napiga kila kizuizi, kila kizuizi kinachozuia nisiende kwenye ya kwangu, ya kwangu, yale ya kwangu, yale ya kwangu, watu waliokaa wanaozuia nisiende kwenye mali zangu, nisiende kwenye biashara yangu, nisiende kwenye kazi yangu. Leo nafanya vita, fanya vita, fanya vita na mganga aliyekaa mbele yako, fanya vita na mchawi aliyekaa mbele yako, fanya vita na mshirikina aliyekaa mbele yako, fanya vita na mchawi, fanya vita na madhabahu ya giza iliyokaa mbele yako, fanya vita na madhabahu ya laana iliyokaa mbele yako, fanya vita na madhabahu za giza zilizokusanyika zinazozuia usiende kwenye hatima yako, zinazozuia usiende kwenye baraka zako, zinazozuia usiende kwenye vya kwako. Mwanadamu yeyote anayezuia nisiende kwenye cha kwangu, kwenye cha kwangu, kwenye cha kwangu, nataka cha kwangu, nataka biashara yangu, nataka mali zangu, nataka ndoa yangu. Kila mchawi anayezuia nisiende kwenye cha kwangu, leo nachoma upanga kama Daudi alivyochoma upanga mbele ya Goliati mwana wa Gathi. Na mimi leo nachoma upanga Goliati wa maisha yangu leo nafyeka. Anza kufyeka, fyeka, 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 fyeka. Leo fyeka, anayezuia, anayezuia usiende kwenye ndoa yako, anayezuia usiende kwenye kazi, anayezuia usiende kwenye biashara, anayezuia usiende kwenye mipango, anayezuia usiende kwenye kazi. Leo piga, leo piga, leo piga, leo piga, piga leo, piga anayezuia, piga anayezuia, piga anayezuia, piga leo, anayezuia usiende, anayezuia usiende, na mpasua vipande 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 vipande. Endelea kupiga, endelea kupiga, anayezuia, anayezuia, yupo azuiaye atakapoondolewa. Leo napasua, leo napasua, anayezuia, anayekaa njiani, ewe adui wa njiani, kwa kama kondoo, adui wa njiani, piga adui wa njiani, piga adui wa njiani, anayezuia, piga anayezuia, piga anayezuia, anayezuia, piga, pasua anayezuia, anayezuia usiende, anayezuia usipate, anayezuia usifanikiwe, anayezuia usikamate. Leo piga, piga anayezuia, piga anayezuia, piga anayezuia, piga anayezuia, Piga anayezuia, piga anayezuia, piga anayezuia. Kama unayezuia, ganga unayezuia, fitina unayezuia, chawi unayezuia, piga anayezuia, piga anayezuia, piga anayezuia, piga anayezuia, piga anayezuia. Anayekuzuia usiende leo, nampiga, nampiga anayezuia, anayezuia kazi, anayezuia biashara, anayezuia ndoa, anayezuia uzao, anayezuia mipango. Leo napasua mwamba, leo napasua mwamba. Anayezuia, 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 leo napasua, anayezuia, anayezuia, yupazuia, yupazuia, leo napiga, anayezuia, napiga, anayezuia, napiga, anayezuia, napiga, anayezuia, napiga, anayezuia, napiga, anayekuzuia, anayekuzuia usipenye ng'ambo, anayekuzuia usisafiri, anayekuzuia usipate, anayekuzuia usifanikiwe, anayekuzuia usipenye. Leo napiga kwa nuru ya Bwana, napiga kwa nuru ya Bwana, napiga huo mzimu wa kabila, napiga huo mchawi wa familia, napiga huo mganga wa ukoo, napiga anayezuia, piga anayezuia, piga anayezuia. Rondo saba Randa Reko sababa. Misaya kwenda, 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 Misaya kwenda. Nipishe niende, nipishe niende, pisha ende, pisha ende. Mwambie Misaya kwenda, Misaya kwenda. Naenda mimi, naenda mimi, naenda mimi, naenda ng'ambo ya maisha yangu, navuka ng'ambo, navuka ng'ambo, navuka ng'ambo, navuka ng'ambo. Wanafunzi, Yesu akawaambia tuvuke ng'ambo. Go, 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 go. Anza kwenda, anza kwenda ng'ambo ya maisha yako, anza kwenda ng'ambo, na kwenda ng'ambo ya maisha yangu, na kwenda ng'ambo ya maisha yangu, na kwenda ng'ambo ya baraka yangu, na kwenda ng'ambo, na kwenda ng'ambo, na kupeleka ng'ambo ya pili, na kuvusha ng'ambo ya pili, ng'ambo ya pili, na kuvusha ng'ambo ya baraka zako, na kuvusha ng'ambo ya uzao wako, na kuvusha ng'ambo ya ushindi wako, na kuvusha leo kwenda kwenye ng'ambo ya uzao wako, na kuvusha leo kwenda ng'ambo, nenda ng'ambo, na kuvusha, na kuvusha, toka kwenye mto huo, toka Misri ya mateso yako, nchi ya mateso yako, toka, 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 anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, anza kwenda, nasema naenda, nasema naenda, nakata kamba, nakata kamba za mateso, kamba za balaa, kamba za mikosi, leo nazikata kata, leo nazikata kata, leo nakata kamba, nakata kamba, leo nakata kamba, kata kamba, ewe kamba ya laana, ewe kamba ya umaskini, umaskini, umaskini uliotupiwa, umaskini uliopatwa, umaskini uliolishwa, umelishwa, roho ya umaskini, leo naipasua, leo naipiga ipasuke, naipiga ipasuke, pasuka, pasuka ya maskini, pasuka ewe roho ya umaskini, pasuka ende, pasuka ende, pasuka ende, pasuka ende, pasuka ende, pasuka ende. Nasema leo pasukeni, mwacheni aende, pasuka uganga, uganga upasuke, aende ng'ambo ya pili, avuke ng'ambo, na kuvusha ng'ambo hii 2021, na kuvusha ng'ambo, na kuita kwa jina lako, na kuvusha ng'ambo, na kuvusha kwenye ng'ambo ya pili ya maisha yako, kama mimi nilivyovuka mipaka, na wewe leo na kuvusha mpaka, na kuvusha mpaka, na piga maji na pasuke, uvuke mpaka, vuka mpaka, vuka mpaka, vuka mpaka, na kuvusha mpaka, na kuvusha mpaka kwa damu ya kondoo, mpaka wa umaskini leo na kuvusha kwa damu ya mwana kondoo, na pinga kila azuiaye, kila anayezuia biashara yako, kila anayezuia mipango yako, kila anayezuia kazi yako, kila anayezuia uzao wako, na mpasua leo, pasuka, akuachie, pasuka, achie, pasuka, pasuka, achie, pasuka, achia, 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 pasuka, achia. Leo naishusha nyundo, naishusha nyundo kwenye huo mwamba, naishusha nyundo kwenye huo tatizo, nashusha nyundo kwenye hiyo laana, nashusha nyundo kwenye hiyo tatizo, nashusha nyundo kwenye hayo mateso. Pasuka, pasuka, wacha aende, Pasuka macho avuke, pasuka macho apenye, pasuka macho apate, pasuka macho aende. Na kuvusha leo kwenye mateso yako, na kuvusha leo kwenye laana yako, na kuvusha leo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Leo nakuvusha, nakuvusha, nakuvusha ng'ambo ya pili, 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 nakuvusha leo, nakutoa hapo kwenye mateso yako, kwenye mateso yako, misi ya maisha yako, toka achia, toka machia, toka achia, aende ng'ambo, aende ng'ambo. Kila chini, kila pepo anayezuia asivuke ng'ambo, leo nalipasua vipande vipande. Ewe chini, ewe chini na umaskini uliyetuma, leo nairudisha haki yake, haki yake ya kumiliki mali, haki yake ya kumiliki shule, haki yake ya kumiliki biashara. Leo naikamata, leo naikamata hiyo haki, nairudisha leo hiyo haki, nairudisha leo, hutaitumia tena katika jina lenye uwezo wa damu ya kondoo. Narudisha haki ya kumiliki mali, kumiliki mali, kumiliki fedha kwa damu ya kondoo. Napiga kila chini, napiga kila mchawi, napiga kila mganga, napiga kila adui, nampasua leo, napasua leo kwa damu ya kondoo, napasua leo kwa jina la Yesu Kristo. Napiga kila roho iliyowekwa tumboni, chakula ulicholishwa tumboni ili azuie, amekupa chakula ili azuie, amekupa chakula leo na kikausha. Robo saba, weka robo saba, weka robo saba. Hebu sema damu ya Yesu imeniosha, damu ya Yesu imenitakasa, damu ya Yesu imeniweka huru. Leo kwa uweza wa damu ya Yesu ninapaa mamlaka ya kuiendea vya kwangu, ninavaa mamlaka ya kuiendea baraka zangu, fedha zangu, mali zangu, kazi yangu, naiendea kwa damu ya Yesu. Kila mchawi aliyezuia, kila mchawi anayenipinga, namfyeka kwa damu ya Yesu. Ninaenda kwenye vya kwangu, ninaunganisha baraka zangu na siku zangu kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Mungu tena. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya mbinguni ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Na ewe dada ukiomba, na ewe dada ukiomba, milango ya mbinguni itafunguka, milango ya mbinguni itafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Hebu mshangilie Mungu kwa ushindi mkubwa. Ni saa ya kuendea yaliyo ya kwako ya mwaka 2021 kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba ukae. Uko na Karibu mshangilie Mungu tena kwa baraka zake. Mimi nimesikia Mungu amesema na mimi. Mungu ameongea na mimi jinsi ya tofauti kwa jina la Yesu. Amen. Na mimi natangaza leo, kila anayekuzuia usiende kwenye cha kwako aanguke kwa damu ya Yesu. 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 Aanguke kwa jina la Yesu. Akiwa angani aanguke. Akiwa baharini aanguke. Akiwa nchi aanguke. Mahala popote alipo aanguke kwa jina la Yesu. Amen. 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 Najua kuna vitu ukisoma kwenye Biblia unaweza usivielewe vizuri sana. Majeshi, majeshi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo unaanza kugundua kitu cha muhimu sana, ya kwamba dhambi ya kwanza ilikuja kwa kula. Kuna kitu kililiwa, mauti ikaingia kwenye maisha ya mtu. Kuna kitu kililiwa, tatizo likaingia tumboni. Kuna kitu kililiwa, maisha yakaharibikiwa. Amen. Na Yesu na yeye alipokuja, kabla hajaondoka, akawaambia wanafunzi wake, lazima mle kitu, kwa sababu na vitu mmelishwa. Lazima na mimi niwalishe kitu na niwanyweshe kitu. Na akawaambia ili muweze kufanikiwa lazima ule. Hapo ndio mara pekee Yesu hakubembeleza watu wamfuate. Aliwaambia ili unifuate lazima uinywe damu yangu na ule mwili wangu. Amen. Mwambie jirani yako siri ya kumfuata Yesu, kunywa damu na mwili wake. Amen. Kwa nini unakula damu na mwili? Sawa. Yesu Kristo aliona hivi, msingi wa mwanadamu uliharibikia kwenye kula. Na kukua kwetu tulifundishwa dawa ya moto sio maji. Dawa ya moto ni moto. Amen. Mwambie mwenzako dawa ya chakula ni chakula. Amen. Kama walikulisha sumu, unatakiwa ulishe kingine cha kuidilute ile sumu. Sumu kali wameita, yaani ukifika kwa daktari ukaambiwa mtu amekunywa asidi, hawamfanyi akaapike. Wanaingiza asidi nyingine ya kwenda kuyeyusha kile alichokula. Amen. Na leo nataka ule kingine kikateketeze kile cha kishetani walichokiweka tumboni, kikapige kile cha kishetani kilichokamata misuli, kilichokamata tumbo, kilichokamata akili, kilichokamata ufahamu, leo kitapigwa kwa jina la Yesu. Mwambie ulinilisha, leo Bwana ananilisha. Ulininywesha, leo Bwana ananinywesha kwa jina la Yesu. Amen. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11. Ile sura ya 11. Tusome mstari wa 27 hadi wa 28.
Wakorintho wa kwanza 11:27-28 imeandikwa, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Nasikia majeshi majeshi, yeyote atakayekula asiye isivyostahili, asiyestahili. Imeandikwaje?
Isivyo
Basi kila ulaye mkate huo au kuinywa kikombe hicho cha Bwana isivyo
stahili,
stahili. Mwambie mwenzako isivyo stahili.
isivyo stahili,
Na mimi nilishwa. Mwambie na mimi nilishwa isivyo stahili.
na mimi nilishwa isivyo stahili, na mimi nilipewa isivyo stahili.
Na mimi nilipewa isivyo stahili. Yaani ukapewa kitu hakistahili, kikakuletea matatizo, kikakuletea shida. Kuna vitu wewe hukutakiwa kula, lakini ulilishwa. Kuna vitu wewe hukutakiwa kunyweshwa, lakini ulinyweshwa. Sasa vitu vile vinasababisha wewe usielekee kwenye vitu vyako, inasababisha wewe usipate baraka zako. Panda juu kidogo hapo, 23, anzia hapo.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliyotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Angalia kile anasema mtumishi wa Mungu. Anasema hata mimi nalipokea kwa Bwana. Amen. Hakupokea kwa mtu. Alipokea kwa nani? Kwa Bwana. Usiku ule hakuchukua kisu akakata mkono wake au mguu wake. Usiku ule aliuchukua mkate. Amen. Alichukua nini? Tikisa jirani yako mwambie, amesikia. Hakuchukua mwili, aliuchukua mkate. Rudia tena. Mwambie tena. Ila akauita nini? Alichukua mkate akauita nini? Na wewe ulipewa ugali. Unasikia mtumishi wa Bwana? Na wewe ulipewa ugali ukaitwa ukaitwa TB.
Kaitwa TB.
Ulipewa ugali ukaitwa kansa. Lakini ulichopewa sio kansa. Ulikuwa ni ugali. Lakini ugali ule ulikuwa umeitwa. Chakula kile kilikuwa kimeitwa. Wengi wanafikiri hivi, nikinywa damu, nikiweka mdomoni damu za kichawi, nitasikia ladha ya damu. Kwa nikisikia ladha ya damu, najua nimekunywa nini? Damu. Hujui. Vitu vya kichawi havibadilishi taste. Ni wali, unapewa wali, unakula wali, ladha ni wali, lakini ni mauti. Umekula kifo. Ladha ni juisi, lakini yanaitwa damu. Anachukua mkate, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa naye, ya kuwa Bwana Yesu siku ile aliyotolewa aliutoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, ulio kwa ajili yenu, ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amen. Alitoa nini? Mkate. Hakutoa na kuwapa. Alitoa akaushukuru. Aliposhusha hivi akasema, wakati na ubega ulikuwa mkate, wakati na uinua ulikuwa mkate, ila baada ya kushukuru nikaushusha, sio mkate tena, ni mwili. Lakini kinywani kwako ladha ni mkate, lakini kinachoingia sio mkate, ni mwili. Na ndio maana wengi hawajui sababu ya kushiriki meza ya Bwana. Wengi wanafikiri meza ya Bwana itakuwa ina ladha ya damu. Amen. Vitu vya kichawi huwa havibadiliki, ila huwa vimenenewa maneno, vimesemewa maneno. Tatizo sio mkate,
25. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Unaona, anasema kikombe hiki kimebeba nini? Damu yangu. Lakini ukiangalia kwa macho ya nyama ni nini? Ni juisi. Tulijifunza katikati ya wiki hapa, Ibrahimu aliona nini? Aliona nini? Waliomjia Ibrahimu ni nani? Yaani kilichokuja kutoka rohoni ni Bwana, kinachoonekana mwilini. Kwa hiyo anaweza akaja chini kwenye maisha yako ukamwona dada. Anaweza akaja mchawi kwenye maisha yako ukaona sponsor. Ya kwamba nikiangalia hivi ni sponsor. Lakini haijamaanisha kwa sababu naona sponsor ni sponsor. Kile unachokiona sivyo kilivyo kwenye ulimwengu wa mwili wa roho. Jinsi unavyoniona mimi kwenye ulimwengu wa mwili sivyo nilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Hiki ni chombo kingine kabisa. Jinsi unavyokuona wewe kwenye ulimwengu wa mwili sivyo ulivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili unaweza ukawa dhaifu. Kwenye ulimwengu wa mwili unaweza ukawa sio kitu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ni hatari. Hatari. Amen. Samson alikuwa mtu sio mtu. Alikuwa anatembea atembee. Si ndio? Ila mchokozi. Alafu ajinyooshe. Utajua Samson is not a normal human being. Amen. Paka unaweza ukamchezea na asikuumize, ila akikasirika nakunja hivi, inatokea kitu ambacho akitembea akionekana. Makucha ya paka huwa yanaonekana ovyo ovyo, mpaka akasirike. Akikasirika unashangaa, yaani hapa mbele panatoka vitu vyenye ncha kali, isaa ya kazi. Amen. Na wewe usijidharau kwa sababu unaonekana dhaifu. Wewe una nguvu kwa jina la Yesu. Wewe una mamlaka kwa jina la Yesu. Wewe una uwezo kwa jina la Yesu. Amen. Leo nataka tuangamize vyote ulivyolishwa vya kishetani. Amen. Unapoipokea hii meza ya Bwana, ipokee kwa tofauti. Sema hivi kwa jina la Yesu, kila nilichokula kisichofaa leo ni kila mwili huu na kuinywa damu hii ikateketeze vyakula vyote vya kichawi, vinywaji vyote vya kichawi vikaungue kwa damu. Imeshakuwa. Amen. Amen. Imeshakuwa. Kila atakayekula mwili huu inaenda kuteketeza na kuangamiza vyakula vyote vya kichawi ulivyokula. Amen. Amen. Ila sasa hapa tutakula tofauti, tapiga mstari hatumoja madhabahu, kwa sababu siku ile walipokupa nao walipeleka madhabahuni, kiroho au kimwili. Amen. Tutakuwa tunakuja makundi tofauti tofauti, mtakiombea. Amen. Na nitakapokiombea ukila kila ugonjwa kwenye maisha yako, kwenye damu yako, kwenye mifupa yako, kwenye mwili wako, leo unakauka kwa jina la Yesu. Amen. Kila mateso, kila dhiki, kila balaa na mikosi Leo inapigwa kwa damu ya Yesu. Nimwombe Pastor Lydia asogee hapa. Amen. Naomba wote tusimame. Lango sapapa. Lako sapapa. Renda sundorobosha papa. Rekuila basha papa. Rinda robosa painda robosa painda robosha pa. Rekainda robosa painda robosa painda papa. Fumba macho yako kwa jina la Yesu. Alafu nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina lenye uweza wa damu ya Yesu Kristo mwenye nguvu, na kurudisha sifa, maana Mungu, damu ilikuja kwa chakula na leo inatoka kwa chakula. Alifunga kwa chakula, leo anafunguliwa kwa chakula. Alifunga kwa chakula, leo anawekwa huru kwa chakula. Aliwekwa kwa chakula, leo anawekwa huru kwa chakula, katika jina la Yesu. Ewe mkate, akainua juu mkate kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, na kuinua juu leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa uweza wa Mungu aliye hai, na kugeuza uwe mwili wa Kristo. Kila ulaye ale mwili wa Yesu Kristo, kila atafunaye atafune mwili wa Kristo, kila atakayepokea apokee mwili wa Kristo. Na mwili huu utakapoingia kwenye mwili wake, kwenye damu yake, kwenye kila mfupa wake, ukaushe, uteketeze, uharibu kila pango la uovu lililokanda, kila mateso ya maisha yake ninayavunja kwa damu ya mwana-kondoo. Ewe mkate, na kugeuza kwa mwili wa Kristo. Akauchukua mkate, akauinua juu, akaumega, akasema, kuleni kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Baba, mwili huu ukasababisha binti huyu akukumbuke wewe kwenye biashara yake, akuone wewe kwenye ndoa yake, akuone wewe kwenye uzao wake, akuone wewe kwenye vitu vyake, akuone wewe 2021 kwa damu ya mwana-kondoo. Na ugeuza mwili huu kuwa, na ugeuza biskuti hii kuwa mwili wa Yesu Kristo kwa damu ya mwana-kondoo. Twae mle, maana ni mwili wa Kristo, utazaa uzima kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Amen. Akachukua kikombe kwa damu ya mwana-kondoo akakiinua juu. Baba, yupo mtu hapa leo alinyweshwa maji ukageuka ukawa utasa, alinyweshwa juisi ikageuka ikawa mateso, alinyweshwa kitu ndotoni kikageuka kikawa balaa. Leo kinywaji hiki na kigeuza kikawe damu ya Yesu Kristo, kitakapoingia kwenye mishipa yake, kitakapoingia kwenye mwili wake, kitakapoingia kwenye maisha yake, kikasababisha kila kinywaji kingine cha kishetani kikafe na kurudi kuzimu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena iingie ndani yake, ianze kunena mema kwa damu ya Yesu. Akainua kikombe, akakibariki, akasema, hii damu yangu itolewayo kwa ukombozi wa wengi, kunyweni hii kwa kunikumbuka mimi, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Chukua. Tuanzie mstari upi? Hapa. Tuanzie wachungaji au tuanzie wapi? Tuanzie wachungaji hapa. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kunywa, unaweza ukanywa sasa. Ukishapewa unaweza ukanywa kikombe, unakitumbukiza kwenye jagi hapo. Yes. Alafu unainywa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu inayonena inene juu yako kama kondoo, damu yenye mamlaka, damu yenye baraka, damu yenye ushindi, damu yenye mafanikio, damu iwaze upya mwili huu na damu hii isababishe kitu kipya kwenye maisha yako, isababishe kitu kipya kwenye ndoa yako, isababishe kitu kipya kwenye maisha yako, isababishe kitu kipya kwenye kazi yako, isababishe baraka, isababishe fedha, isababishe mali, isababishe upate, isababishe ufanikiwe, isababishe uinuliwe, isababishe ubarikiwe, isababishe adui wa maisha yako waanguke chini, isababishe adui wa ndoa yako ianguke chini, isababishe adui wa biashara yako ianguke chini, isababishe adui yeyote aliyesimama mbele yako aanguke, wasifanikiwe, wasifanikiwe, wasifanikiwe. Wale wanaopigana na wewe wasifanikiwe, wale walioinuka kushindana na wewe wasifanikiwe, wasipate, wasipate. Ila wewe 2021 Mungu aende pamoja na wewe. Kama na kuinua damu hii leo, baraka za Kristo, mamlaka ya Kristo, ushindi wa Kristo uambatane na wewe, uende pamoja na wewe, uende nyumbani kwako, uende biashara kwako, ugeuzwe uwe mtu mwingine, ugeuzwe uwe silaha nyingine, ugeuzwe uwe baraka nyingine, ugeuzwe uwe mafanikio mengine, ugeuzwe upae, upae uende kwenye ushindi, upae uende kwenye baraka, upae uende kwenye mafanikio, upae uende kwenye ushindi, kwenye baraka yako, na mamlaka ya Kristo iwe ndani yako, iwe ndani yako. Hakutakuwepo atakaye simama mbele yako. 2021, 2021 ni mwaka wako wa baraka, ni mwaka wako wa mafanikio, ni mwaka wako wa ushindi, ni mwaka wako wa kupata, ni mwaka wako wa kushinda, ni mwaka wako wa kufanikiwa, ni mwaka wako wa kuwa na uzima, ni mwaka wako wa kuwa na baraka, ni mwaka wako wa kuzaa, wa kuzaa biashara, wa kuzaa fedha, wa kuzaa mali, wa kuzaa mafanikio, wa kuzaa ushindi, wa kuzaa biashara, wa kuzaa nyumba, wa kuzaa kiwanja. Unapata, unapata, unapata kwa damu ya Yesu Kristo, unapata kwa mamlaka ya moto wa Mungu, unapata kwa jina lenye uweza la damu ya kondoo. Unafanikiwa, unafanikiwa mashambani, unafanikiwa mjini, unafanikiwa nyumbani, unafanikiwa barabarani, unafanikiwa uingiapo na utokapo, unafanikiwa kwa damu ya Yesu, unafanikiwa kwa mwili wa Kristo, unafanikiwa kwa jina lenye uweza la damu ya Yesu Kristo, unafanikiwa kwa mamlaka ya moto wa Mungu, unafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo, unapata, unapata haja ya moyo wako, unapata biashara yako, unapata vya kwako, vya kwako, kile cha kwako, kile cha kwako alichokiweka Bwana unakipata 2021, kile cha kwako alichokiandika Bwana unakipata 2021. 2021 ni mwaka wa kupata uzao wako, ni mwaka wa kupata fedha yako, ni mwaka wa kupata biashara, mali, mali, mali. Ni mwaka wa kupata, ni mwaka wa kupata, ni mwaka wa kupata. Nasema kupata, nasema kupata, upate, utapata, utapata haja yako, utapata haja ya moyo wako, utapata haja ya fedha yako, utapata haja ya familia yako, unaipata, unapata. Nasema ni mwaka wa kupata, ni mwaka wa kupata, wa kupata kile alichokuandikia Bwana, wa kupata kile alichokisema Bwana, wa kupata kile alichokisema Bwana, kile alichokisema Bwana. 2021 unapata, unapata. Nenda kama silaha ya Bwana, nenda kama roho la Bwana, nenda kama silaha ya Bwana, unapata, unapata, unapata. Ingiapo na utokapo, unapata, unapata kwa jina lenye uweza la Mungu aliye hai, unapata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hai, unapata, unapata kwa moto wa Mungu, kwa moto wa Mungu. Hiyo damu, Iangushe kila vizuizi, huo mwili uangushe kila laana, hilo tatizo ling'oke, ling'oke, ling'oke na ling'oa leo kwa damu hiyo, kwa damu hiyo na mwili huo, kila laana iakauke, kila balaa iondoke, kila mateso bye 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 bye, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya moto wa Mungu hai, hakuna atakayefanikiwa mbele yako, hakuna atakayefanikiwa kukuzuia, hayupo atakayefanikiwa kubishana na wewe, kukuzuia, kukupinga. Hautapingwa, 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 hautapingwa kwa damu ya Yesu, hautapingwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hautapingwa kwa mamlaka ya moto wa Mungu, hautapingwa kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo. Utafika, utafika kwenye uzao wako, utafika kwenye ndoa yako, utafika kwenye baraka zako, utafika kwenye ushindi wako, utafika kwenye baraka zako. Unafika, unaenda na unafika, unaenda na unafika, unafika kwa damu ya Yesu, unapaa kwa damu ya Yesu, unavuka kwa damu ya Yesu. Vikwazo vyote vya 2021 ninavivuka, vikwazo vyote vya 2021 vya maisha yangu. Sema leo kwa damu ya Yesu, ninavuka, ninavuka, ninavuka. Sema ninavuka. Sema navuka, ninavuka, ninavuka kwa damu ya Yesu, ninavuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninavuka kwa uweza kwa damu ya Yesu, ninavuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umevuka kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Mungu makofi ya shangwe. Hebu mshangilie Mungu tena kwa nguvu vile. Majeshi, majeshi. Nataka ushike sadaka yako mkononi. Sadaka ya kupata. Amen. Sadaka ya kupata. Nasema Mungu, hii sadaka naifanya kuwa mbegu. Naifanya kuwa mbegu. Na mbegu hii isababishe 2021 nipate fedha, nipate kazi, nipate vya kwangu, vile vya kwangu nivipate, vile vya kwangu nivipate. Ukitamka hivyo, Mungu anakupa leo. Amen. Ipe sadaka yako kinywa cha kunena, kitu cha kutamka, kitu cha kusema. Sema kwa sadaka, iambie sadaka, lete vya kwako. Sema vya kwangu vije, sema vya kwangu vije, sema mali zangu zije, sema nyumba yangu ije, sema kiwanja changu kije, sema ushindi wangu ije. Leo ewe sadaka, ninakutoa kama mbegu yangu ya mwaka 2021, na ewe sadaka usababishe vya kwangu vije kwa jina la Yesu. Baba, katika uwezo wa damu ya kondoo mwenye nguvu, nainua sadaka hii aliyoshika mama huyu, aliyoshika baba huyu, sadaka hii isababishe vya kwake vya mwaka 2021 vyote vyote vije kwa damu ya Yesu. Uzao uje, mali ije, fedha ije, kazi ije, biashara ije, vije kwa wingi kwenye maisha yako. Asante na Mungu atavipata na atavimiliki kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tumtolee Mungu. Amen. Majeshi, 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 majeshi. Wakati tunatolea Mungu, hebu mshangilie Mungu wakati tunamkaribisha mchungaji mwenyeji huyu, mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba hii. Rando sakapa, rando sako yodorobosha papa, rako sapa. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya Pastor Lydia.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Mbona shangwe yenyewe hata Tenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, hadi siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda.
Nami siwezi kueleza,
Siwezi.
siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu,
Oh, ametenda.
maajabu, nami siwezi
Siwezi kueleza, siwezi kueleza.
kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Amen. Amen. Hey. Haleluya. Nawaza aje tena, si ndio?
Wamekesha kwenye ibada.
Wajua kuna vitu zingine mimi mpaka sasa hivi nasikia kama tuko kwenye ndoto. Ati natoka tumboni kwa sababu gani? Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona tabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Hebu jaribu, unajua swali lenyewe linakera. Ati nilitoka tumboni ili mimi nipate tabu, ili mimi nipate huzuni, ili mimi niteseke, ili mimi niishi maisha ya kuhangaika. Wajua hakuna kitu mbaya kama kuishi maisha ya mateso. Hakuna kitu ina uchungu kama kuishi maisha ya huzuni. Maanake maisha unayoishi sio ya kwako, kwa sababu tumeambiwa kwenye kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5, nalikujua tangia tumboni, nikakuita, nikakutakasa, alafu nikakupa majukumu. Lakini aliyepewa majukumu sasa hivi amefungwa. Sasa hivi anaishi maisha isiyo ya kwake. Maana siku zake zinamkataa. Kumbe siku zinaweza zikakukataa. Mungu akaumba siku uwe na amani. Mungu akaumba siku ile siku ikupe amani. Mungu akaumba ile siku uwe na furaha. Maanake kila siku inatakiwa ilete baraka kwako, lakini baada yake inalete mateso, inalete huzuni. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu nasema, nataka useme mimi nakataa kuishi maisha isiyo ya kwangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, ulikuja duniani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Ati kila siku ni kuhangaika. Kuna mtu ikifika tu saa 8:30 tu usingizi unaisha. Kwa nini? Kwa nyumba yake tu pale analala anasikia po. Anaamka anaweza kushindwa ni nini hii? Na imekuwa hivyo zaidi ya mwezi. Shida ni nini? Kumbe karoho. Kumbe sio maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mimi nakataa kuona taabu kwenye maisha yangu. Nakataa maisha ya huzuni kwenye maisha yangu. Nakataa kuishi siku za mateso, siku za huzuni, siku za kuhangaika, siku za magonjwa, siku za kurogwa. Nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema yeyote anayeniletea huzuni, aliyenitengenezea magonjwa, balaa, mikosi, aibu, namfyeka, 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 namfyeka kwa jina la Yesu. Sema mimi nitaishi kutimiza kusudi la Mungu, kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha, nitakuwa na amani, nitakuwa na amani, nitakuwa na afya, nitakuwa na furaha, nitakuwa na pesa, nitakuwa na utajiri kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Sema amen. Mtumishi wa Mungu, nawaza kukuja tena na tena. Amen.
Kesho tuna ibada.
Asiende, si ndio? Tunaweza tukafunga safari na ukasikia ndege zimefungwa, tiketi zimekataa, ila kwa sababu ana kusudi pia, vyema tumwachie ndiye aweze kurudi tena. Amen. Kwa sababu aliyetumwa lazima arudishe yalikwendaje. Amen. Lazima apeleke nini yalikwendaje. Wananielewa zaidi, taarifa, apeane ripoti. Ndio sasa siku hiyo nyingine mwezi ujao aambiwe tena na kutuma nenda. Amen. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya baba wetu Askofu Gwajima tunayempenda, aliyemtuma mwanawe akatuletea ujumbe wa kutukomboa. Shangilia Bwana Yesu kwa sababu ya baba wetu. Amen. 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 Mimi nataka tu nikubariki. Amen. Ila sitaki kukubariki stahili tumezoea, ushike mkono aliye karibu nawe na uangalie kwa macho. Nataka umuulize tu swali kwanza. Wewe ulitoka tumboni kwa sababu gani? Muulize, ulitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni ili siku zako ziharibike katika aibu. Mwambie mnijibu sasa. Mwambie unataka kuishi maisha ya aibu wewe? Mwambie maisha ya huzuni wewe? Muulize maisha ya mateso wewe? Anasema nakataa. Mwambie kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo, kama Mungu aishivyo, kulingana na neno na mpako mafuta wa Bwana, hutaona mateso, hutaona magonjwa, hutaona huzuni kwenye maisha yako. Maisha yako ijae mema, maisha yako ijae amani, maisha yako